Maalum ambacho kimepangwa, mpenzi msikilizaji, kukupatia fursa mpenzi msikilizaji wetu ya kuweza kuzungumza na Sheikh wetu Sheikh Izudin Alwy katika siku hii ya leo, siku ya Ijumaa. Mpenzi msikilizaji, tutakuwa naye hapa studioni Sheikh Izudin ambaye kwamba atakuwa anatueleza ama anatupatia darasa kutokana na mpangilio wake wa ratiba aliyopanga ama mada ambayo kwamba amepanga madhumuni ama ameazimia kukuweza kukuleteni siku hii ya leo, mpenzi msikilizaji. Kwa hivyo tutakuwa ni mwenye kumpatia fursa yake kuweza kuzungumza na sisi, na baada ya hapo, mpenzi msikilizaji, ni kwamba usisahau unaweza kushiriki kwa njia moja ama nyingine kupitia nambari zetu za kuweza kuleta swali lolote ambalo kwamba ungependa Ustadh Sheikh Izudin Alwy aweze kukufafanulia swali kama hilo. Basi longa na mia hapa studioni kupitia 0769376434 au vile vile 0789039444. Nahodha wa kipindi hiki ni Mahadhi Alfankari na mgeni wetu akiwa ni Sheikh Izudin Alwy. Naam, karibu sana ustadhi katika studio zetu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kama tulivyomsikia ndugu yetu Mahadhi, Mwenyezi Mungu ambarikie, Mwenyezi Mungu amhifadhi, na kwa jumla wasimamiaji wa kituo kama hichi cha Radio Lamu, Mwenyezi Mungu kiwe ni manufaa kwa waamu na wasiokuwa waamu.
Amin.
Hapa tumemsikia akielezea hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli wa sallim alayhi.
ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameielezea hadithi kama hii kutuambia, wallahi la tu'minu lan tadkhulu aljannata hatta tu'minu. Hadithi yenyewe yaelezea kwamba hatutoingia peponi ila kwa kuwa na imani kamili ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aturuzuku imani kamili.
Amin.
Kisha akaelezea pia walan tu'minu hatta tahabu, kwamba haiwezekani kuwa kuipata hiyo imani mpaka kupatikane mapenzi ya kupendana sisi kwa sisi. Ina maana kwanza kiegezo kikubwa na sababu kubwa ya kuingia peponi ni kumwamini Mwenyezi Mungu, na imani haipatikani ila kwa wenye tabia ya kupendelea na mazuri, wapendana wao na wapendelea na mazuri. Sasa vipi tutapendana? Ni ndia gani za kutuwezesha sisi kupendana? Usisikie yoyote akikwambia siwi ndia hini, ndia hini, ndia ile, ndia kadhaa. La, mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu akamwambia atufundishe ni ndia gani ambayo kwamba tukiifanya tutapendana, kwa kutuambia awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahababtum, mimi siwadulishini nyinyi, siwafundeni nyinyi, siwafundishi na kuwayuza yula kitu mukikifanya, kitu hichi mukikifanya hamuna budi mutapendana. Afshu salama bainakum, tueneze amani au tusalimiane. Kwa maana mafupi nkusalimiana, lakini kwa maana mapana afshu salama bainakum, isambazeni, ienezeni amani yule nyinyi. Hapa kuna nukta nataka nisimame katiti ili kuwafahamisha wendani wanaotusikiliza. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao insha Allahu Taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia idha fa'altumuhu, mukifanya. Hakutwambia idha qultumuhu, mukinena, kwa sababu kunena salamu alaikum ni rahisi sana, lakini kuifanyia kazi ile salamu alaikum ndio kazi. Waweza kumwambia mtu salamu alaikum akiondoka pale pale mmemsalimia tu, lakini hata natamani kama nilikuwa sina sikuonana na yeye, natamani kama sikupambana na yeye, Natamani, natamani. Sasa ukamwona mtu ameweza kumsalimia mtu, lakini kumbe amemsalimia na hali ya kuwa hana habari na yeye, hana uzuri na yeye, hana wema na yeye, hampendelei kheri yoyote. Sasa itakuwa hakuna faida ya kule kumsalimia wakati itakapokuwa hakumtambua yule mtu au hakumtambua yule ambaye kwamba amesalimiana na yeye. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuhimiza hapa, akatwambia idha fa'altumuhu, kwamba mutakapo nyinyi kulifanya tendo kama hili, basi tahababtum, hamuna budi kupendana. Hapa pia tupata maelezo kwamba wewe utakaye kupendwa, sawa wewe ni kiongozi wa dini au kiongozi wa dunia, hakikisha afshu salama, peace of mind itaenea katika mahala utakapo wewe kupendwa. Kiongozi wa ndani ya nyumba, baba ndani ya nyumba, hakikisha nyumba itaishi kwa amani. Ndaa haitopatikana ila kwa kuonekana kwamba umejitahidi namna ya kujitahidi kuwaokoa wale ambao kwamba watakawakupende na njaa. Kadhalika mavazi, masomo, yani nyumba haiwezi kukupenda wewe ikiwa ile nyumba haishi kwa amani. Kadhalika mtaa, kadhalika wewe mwalimu wa madrasa au mwalimu wa skuli, hakikisha ile class itaishi kwa amani. Kukipatikana amani mahala, lazima kupatikane mapenzi. Kukikosekana amani mahala, lazima kukosekane mapenzi. Na angalia, hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Mola wetu, ametuumba sisi, hahitaji kitu, hataki kura, hataki kuvotiwa, hataki kuchaguliwa, utake usitake, yeye ndo Mola wetu. Na ndio ataka jisifu alladhi qahara ibadahu bilmaut, amewalazimisha, amewatendesha nguvu waja wake kwa kufa. Yule ambaye kwamba ni jeuri aseme mimi sitaki kufa, haiwezekani. Lakini alipotaka sisi tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alipotaka sisi tumwabudu, alituelezea kwamba niabuduni mimi kwa misingi miwili ambayo mimi nawafanyia. Akatuelezea katika sura maarufu akituambia liilafi quraishin ilafihim rihlata shitai wasaif, kisha falyabudu rabba hadha albayt, waambie wamwabudu huyo aliyoiweka hii Alkaaba. Huyo ambaye Mtume ameamrishwa atuambie tumwabudu, ana sifa gani muhimu ambazo atutendea sisi? Akatuambia alladhi at'amahum min ju'in, sifa kubwa ametujalia kwamba tumeweza kujua kwamba tukiwa na njaa ni kipi twafaa kukila. Wa amanahum min khawf, akatujalia sisi tupate amani. Ikiwa Mungu atuambia sisi tumwabudu na ni kwamba khalas, mimi nimekuumba wewe, ilikuwa wataka hutaki, nimekufanyia sikukufanyia, lazima uniabudu. Lakini la, akatwambia na viegezo ambavyo kwamba wafanya sisi tumwabudu yeye kwa vitu misingi miwili. Kwanza, at'amana, wewe kiongozi, wewe baba, wewe ndugu, wataka usikilizwe. Wewe kiongozi wa nchi, mwanasiasa, wataka usikilizwe, hakikisha vitu viwili hivi. Hakikisha kwanza njaa umewaondolea watu. Huwezi kusikilizwa ikiwa watu wana njaa. Huwezi kufuatwa ikiwa watu wana njaa. Huwezi kupendwa ikiwa watu wana njaa. Wa amanahum min khawf, hakikisha watu watatoka, watakwenda, watarudi na hawana uoga. Huwezi kupendwa ikiwa mahala hakuna amani. Huwezi kupendwa mahala ikiwa kuna uoga. Uoga ni kitu cha kumfanya mtu asiamini yule anayemwambia niamini mimi, maadamu yeye ana uoga. Mwanzo muondoshee uoga, 100% atakuamini wewe. Na ndio kaona wale waja wema hawana kibabaiko na matukio yoyote ambayo yatokea, matukio kama haya. Hii globalization haiwababaishi. Kwa nini? Kwa sababu Haya ni matishio ya wanadamu, si matishio ya Mungu. Wao kinachowaogopesha ni hasira za Mungu, lakini wajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwapa uoga ikiwa tutamfuata. Tukimwabudu, hakikisha uoga haupatikani kwako wewe. Ukimwabudu, hakikisha njaa haitopatikana kwako wewe. Lakini mwanadamu waweza ukamsapoti, waweza ukamsikiliza, waweza ukamfuata, waweza ukamtangaza na asikuondoshee hivi vitu viwili. Lakini hakikisha kwamba huwezi kupendwa. Utanafikiwa, watakwambia sisi sijui ni sisi tuko na wewe, sisi twakusikiliza, sisi kadhaa, sisi kadhaa. Lakini hakikatul amri, ukweli wa mambo, ikiwa hakuna hivi vitu viwili ambavyo ndio msingi wa mwanadamu kuweza kukusikiliza, ingekuwa kuna vingine Mwenyezi Mungu angevitaja, kwa sababu yeye ndo alotuumba sisi, na yeye kawaida ajua basic ya mwanadamu ni vitu viwili, njaa na hofu. Ukimwondolea njaa, ukimwondolea ndaa akawa hataishi na ndaa, ukamwondolea hofu akawa hatoishi na uoga, basi huyuwe mwanadamu huyu hana budi katika kukupenda. Kwa hiyo hii hadithi siku zote sisi huisoma tukanena, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama, salimianeni, peaneni salamu. Sawa, tupeane salamu, lakini Mtume hakutwambia. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni Mwarabu na ni afsahul arab, ni hodari zaidi katika kukitamka Kiarabu. Angeweza kutwambia idha qultumuhu, hichi kitu mukikisema, manake salamu alaikum haitendwi, salamu alaikum hunenwa. Lakini kwa nini atuambie idha fa'altumuhu, mukikifanya, kwamba mapana maana yake ni mapana zaidi kuliko mnavyofahamu nyinyi kwamba ni kunena tu salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum. Hata wasokuwa Waislamu husimama kwenye majukwaa wakatuambia salamu alaikum. Lakini je, maana salamu alaikum ni kweli iko? Twatakiwa salamu alaikum iwe active katika muamala wetu. Tukionana kweli ule uso wenyewe wa salamu alaikum, katika kuondoka kwetu wapata kweli amani, sio mtu hukula kishogo la salamu alaikum, hakuna kuvundiana heshima. Salamu alaikum, hakuna mtu atasimama kwenye jukwaa mfano asalamu alaikum, hapo jukwaa hilo hilo hayaondoka mtu kane ule amharibie cheo ule amvundie heshima ule. Faida ya kuambia watu salamu alaikum iko wapi? Salamu alaikum la nabtaghi aljahilin. Sisi hatutaki zita na wazuka, zita na wainga. Kila mmoja muheshimu mwendani wake, kila mmoja auza sera yake, hatangazi maovu ya mwendani wake. Hiyo ndio salamu alaikum. Lakini salamu alaikum ukianda nitoboe, nipururue, niangushe, niturie, sijui nifanye nini, hakuna maana salamu alaikum. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuhakikishia, na sisi Waislamu na sisi waumini, hakuna kitu tutatakiwa tukipiganie, hakuna kitu tutatakiwa tukikimbilie kama kuingia peponi, kama kupata radhi ya Mwenyezi Mungu. Sisi hatuna shida ya kitu kingine chochote. Ikiwa tuna shida, shida yetu ni namna gani tutapata radhi za Mola wetu. Shida nyingine yoyote uionayo ni wewe umeita shida, lakini shida ya hakika, shida ya ukweli twahitaji ni namna gani tutaweza kwenda kupata radhi za Mwenyezi Mungu, ni namna gani tutaweza kuingia katika mahala ambako kwamba ni sura na picha ya mahala alipotuparidhia yeye Mwenyezi Mungu. Hatuna haja ya watu wa kutupeleka motoni, tuna haja ya watu kutupeleka peponi kwa wenye akili. Dhalika dhikra lidhakirin. Kwa hiyo yoyote atakaye kukuelezea kwamba we shida yako nkadhaa, shida yako nkadhaa, shida yako nkadhaa, shida yako nkadhaa, lakini asikueleze shida yako, hujamuelewa Mwenyezi Mungu, hujamtambua Mwenyezi Mungu, hujamfahamu Mwenyezi Mungu, hajakuelezea shida ambayo kwamba haswa ya kukumba wewe. Shida inayonikumba mimi na wewe ni namna gani tutapata radhi za Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, ni namna gani tutakuwa ni wapendwa kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Si kuwa twapendwa na fulani wala na faltani na wala alani, lakini tutapendwa na ule alotuumba, na mwingine yoyote hatoweza kututia peponi ikiwa hatutofanya yale aloyaweka yeye mwenye pepo. Mwenye pepo ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ana mambo ametuwekea, mambo kama hayo tukiyafanya ni sababu ya sisi kupata pepo yake. Mwenyezi Mungu atujalie. Kwa Kwa hiyo nimependa kuigusia hii ni hadithi ili ieleweke nini maana yake na nini makusudio yake. Kitu ambacho kwamba mada nilikuwa nimepanga mimi kuizungumzia leo ni Alhakim wal Abna, mzee mwenye hikma na watoto wake. Mzee kama huyu alipanga kuwa mimi nataka niwafundishe watoto wangu. Alikuwa na watoto wanne, namna gani hawafai kuwa na haraka katika kuhukumu matukio au kuhukumu watu. Ukikiona kitu tu ushatoa hukumu, ule kadhaa ule kadhaa. Mwanzo kizunguke kile kitu au lile tukio kwa kila pande. Kwa nini huyu akazungumza hili? Kwa nini huyu akatetana huyu? Kwa nini huyu akafanya kitendo hichi? Kwa nini huyu? Tusiwe haraka kuhukumu, bal hukumu baada ya kile kitu umekijua pande zote. Sasa huyu mzee aliona ni ndia gani mimi nitumie ya kuweza kuwafundisha watoto wangu, niwape mafundisho ni namna gani haitakiwi kutoa hukumu ya jambo chap chap. Ataanni min Allah, kutukulia upole katika kuhukumu, katika kukipa nafasi kile kitu yatokamana na Mwenyezi Mungu. Wala ajalatu minashaitani, na kufanya haraka, hao si Muislamu, hao si kadhaa, hao si kadhaa. Hii ni tabia ya kishetani. Huyu baba akawaita watoto wake akamwambia, bwana, mimi nina kazi nitaka niwape. Kazi gani? Akamwambia, nyinyi mwayua miongo ya mwaka, yani mwayua hizi fusuli sana, yani sasa ni kusi, sasa ni kazi kaskazi, sasa sijui ni masika, sasa sijui ni nini, ambao Kiarabu zaitwa fusul arbaa. Akamwambia, mimi nataka mmoja wenu ende kwenye msitu, wakati mmoja atakwenda katika fusuli shita. Mwenyezi Mungu amezitaja hizi rihlata shitai wasaif, ametaja fusuli mbili hapa, ametaja msimu wa kusi na kaskazi. Lakini ile kusi, kuna ile kusi ya mvua, kuna na kusi ya pepo, na kaskazi kuna ile kaskazi kiangazi kidogo, na kuna ile jua kali. Yani kuna wakati jua kali huchoma kila kitu, na kuna wakati jua liko mvua hakuna, lakini jua si kali namna hiyo. Na wakati wa mivua kuna wakati wa mivua mikali, na kuna wakati marasha marasha tu, ni ubaridi ubaridi tu, huwezi kuita siku za mivua wala siku za jua. Akawagawanyia kila mmoja akampa, yani we mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa wane utarudi, mwezi wa nne mpaka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu, mwezi wa tatu mpaka mwezi wa sita, mwezi wa sita mpaka mwezi wa tisia, mwezi wa tisia mpaka mwezi wa 12. We kazi yako utakwenda ukaketi kwenye pori, uangalie ile tabia ya pori, environment ya lile pori, kisha kila mmoja aniletee habari zenu. Basi wale vijana wanne wakawa kila mmoja yangojea, ule wa kwanza akenda mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu, akaliangalia lile pori, akalisoma vizuri, akaangalia hali yake. Mwezi wa tatu akaenda mwingine mpaka mwezi wa sita, mwezi wa sita akaenda mwingine mpaka mwezi wa tisia, mwezi wa tisia akaenda mwingine mpaka mwezi wa 12. Wakawa wote kila mmoja ameshalisoma kivyake. Waliporudi, baba akawakusanya wale watoto wote wanne, akamwambia, haya, nataka munipe maelezo, hebu nielezani. Ule wa kwanza akamwambia, baba, mimi nimekwenda nikaona miti yasikitisha, miti imekauka, miti haina majani, miti ukiona wewe utajua hili pori limekufa. Husikitisha sana pori letu. Ule wa pili hajamaliza, huyu wa kwanza akamkatisha, akamwambia, la baba, maelezo anayozungumza huyu ndugu yangu si ya sawa, si ya kweli. Mimi nimekwenda nimeona pori mashallahu limestawi zuri, la ng'ara, ukiona maua yametepuza, matunda tele mazuri mazuri. Haya ndio Sina environment ambayo kwamba sina mazingira na mazingara ambayo kwamba nimeyaona ya kupendeza katika pori kama kipindi nilokwenda mimi. Mimi nashangaa huyu kuelezea maneno ambayo kwamba sio ndio yaona. Watatu akamwambia, wela wewe umezidi mno, salala, mimi nimekwenda nimeona maua yako, lakini maua yenyewe matwevu, yamekonda, miti yenyewe yani haipendezi, haivutii, haipendezi, haivutii, majani si mingi katika miti, na nimeona kwamba miti yahitajia jua, hayapata jua la kisawasawa. Ule watatu akamkatiza. Wa kwanza ni ule pori limekufa kabisa, wa pili ni ule alolisifu pori limestawi, watatu akamwambia la, wewe umeendelezea sana, kweli maua yako lakini hayapendezi, hayana nguvu. Matunda yako lakini matunda yenyewe hayakukua kisawasawa, hayako strong, hayana vitamin. Maembe ukiona manyonge, vijembe vidogo vidogo, sio ile maembe tuliyoyazoea, sijui. Wanne akaja akasema, ha jamanini, haya mwayazungumzao yote si kweli, mimi sikuona mambo haya. Nimeona miti haina matunda, miti haina mayani, haikufa lakini haina mayani. Ule wa kwanza imekufa kabisa, lakini haikufa, lakini haina mayani. Miti licha kuwa na miembe kuwa na maembe, hata matunda ya maembe hayana, ni miti na mayani ya maembe tu. Na majani sikuyaona green, nimeona yako rangi ya mandano, rangi ya yellow, si hayakustawi. Baba hapo akaanza kuteka na kutabasamu, akamwambia, wanangu, kila mmoja katika nyinyi ni mkweli. Kivipi baba, tutakuwa sote ni wakweli na kila mmoja yuelezea tofauti? Akamwambia, kwa sababu kila mmoja ameliona pori kwa upande mmoja, kila mmoja ameliona lile pori, yani lile msitu kwa upande mmoja.
Msitu.
Wewe umekwenda kwenye kipindi kimoja tu, kile kipindi ulokwenda wewe umeweza kukielezea wewe, na huyu ameelezea kile kipindi alokwenda yeye, na huyu ameelezea kile kipindi alokwenda yeye, na huyu amekwenda. Hichi kitu hamkuweza kukiangalia kwa pembe nne. Wewe umeangalia pembe ya upande wa kulia, huyu ameangalia upande wa kushoto, huyu ameangalia kwa mbele, huyu ameangalia kwa nyuma, lakini hakuna alokizunguka hichi kitu kwa mwaka mzima akakiona. Kwa hiyo wanangu, haya maelezo hili lengo ambalo kwamba mimi nililowatuma, natija yake msimuone mtu na ukamhukumu moya kwa moya, msilione tukio na ukalihukumu moya kwa moya. Jaribu kulijua lile tukio lilisababishwa na nini, lilianza vipi na litamalizikia vipi na lilitumbuza vipi, mpaka ulielewe kwa kila pande. Baada ya hapo utaweza kulitolea hukumu. Yeo sisi utaona haraka haraka, mtu huyaketi naye, mtu huyamuuliza, mtu huyamchunguza, huyamdadisi, tayari ushamtolea hukumu. Ule hafai, kwa nini? Ule siku moja mimi nimemuona kuvuta bangi, basi wewe siku moja umemwona kuvuta bangi ndo hafai tena. Pengine ametubia, pengine amerudi kwa Mola wake. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu ni namna hii, yana furaha. Weza kumuona pengine amefanya mambo yale ilikuwa wakati wa furaha, au amefanya wakati mambo kama yale ni wakati wa huzuni. Kwa hiyo wanangu, nataka musome tukio lolote mnapoliliona msilihukumu. Sio imekuya El Nino basi mkiona mvua mwatukia El Nino tena yao, sijui mmeona tsunami basi ukisikia wimbi tu limepiga baharini tsunami yao. Mando zunguka mwaka mzima. Je, mwaka mzima huya tsunami, mwaka mzima huya kadhaa, mwaka mzima sijui kadhaa. Lifuatilie lile jambo, liandamie lile jambo mpaka uweze kulijua, ndio uweze kuhukumu, uangalie huyu bwana kwa nini akafanya kitendo kwa hichi. Miskini alikuwa ampata matatizo, miskini alikuwa ampata msiba, miskini alikuwa amepotelewa na kitu. Waweza kumuona mtu afanya jambo haliingiliki katika akili, kabla hujamhukumu. Mi huyu siku zote naona nshekhe, Naona nkadhaa, mbona leo yafanya kitu kama hichi? Muulizie, shekhe leo sijui alikuwa kwa yuko off mood au yuko on mood au yuko au hako kote kote. Usimhukumu kwa tukio moya ukamhukumu ndio maisha yake. Utakuwa ni mfano ule aliokwenda porini wakati wa kiangazi akahukumu pori hili halimei miti. Wala usihukumu ukamwambia huyu mashallah, mimi sinaona shekhe kama huyu au siona mtu kama huyu. Pengine umekwenda wakati wa porini ni wakati wa nini? Wakati wa kuvuna, miti imestawi, mwangalie na siku nyingine. Kuna watu wakipata hubadilika, kuna na watu wakikosa hubadilika, lakini kuna na watu wao ni kama bahari, haina kusi, haina kaskazi, kwamba leo baharini hakuna mai. Mai yatakuweko, ila hata ile bahari kuna siku za shwari, waweza kusafiri wewe ukashwari ukasema napenda safari ya kwenda Kiunga, nitaka tena. Ukaya siku kama hizi za mapepo, ukanena mimi labda maiti yangu itiwe botini kwenda Kiunga, kumbe bahari ni nini?
Naam. Naam.
Kwa hiyo angalia, huyo mkweli amekusifia, tumekwenda Kiunga mashallahu na boti tumeenjoy bwana, bahari ilikuwa fresh kweli kweli, lakini alikuwa wakati wa kipindi cha shwari. Wewe umekuya sasa kipindi bahari imebura, bahari imechefuka, bahari imebadilika. Kwa hiyo tusiwe na haraka katika kuhukumu watu, tusiwe na haraka katika kuhukumu matukio. Mwanzo tuwasome wale watu vizuri, kisha baada ya hapo ndipo tuweze kutoa hukumu, tutaweza kupata hukumu ambayo kwamba itakuwa ni sahihi. Kadhalika matukio tusiyahukumu kabla hatuyasoma yale matukio vizuri. Mwanzo tuyasome yale matukio, kwa nini likawa hili, kwa nini likafanyika hili, kwa nini likatendeka hili. Baada ya hapo ndio tutaweza kutoa hukumu ya kisawasawa. Hichi ni kisa nimependa kukielezea, hasa na sisi tutaweza kusoma. Maana mtu saa ingine pengine mathalan wanawake, mtu amemwona mwanamke amekwenda harusini, ameinuka mwanamke kuteza sampuli sampuli, nena humuonesha fulani. La, usimhukumu mwanzo, bali kuna watu washaweza na kumhukumu ule humuonesha fulani, ulimuona ameandika karatasi, ulimuona amevaa fulani, ameandikwa hilo, ukamhukumu mwendani wako na ukapata makosa na madhambi bure kwa namna ambayo kwamba sio.
Naam.
Kwa hiyo tusiwe na haraka, ule umuonesha fulani, ule umefanya fulani, ule hata saa ingine waweza ukamwona mtu huzungumza na mwanamke ukanena ule mtongoza mwanzo yua, pengine ni sister yake, pengine ni mama yake, pengine ni khalati yake, pengine ni shangazi yake. Unaona, umefanya haraka ukafanya nini? Ukahukumu, ukaingia madhambini, ukapata suudhani, kumdhania mwendani wako mabaya, ambao ni kitu tumekatazwa na Uislamu. Uislamu umetukataza kudhaniana mabaya. Kwa hiyo kuwa na haraka katika kuhukumu watu, kuhukumu mambo, baadaye hukufikia wewe, hukufikisha wewe mahala. Saa nyingine ukataka kutadaraki, lakini yako wapi? Wataka kutadaraki, pole bwana, mimi nilikosea, nilipoona pale nilidhania nini. Kwa nini usiulize? Kwa nini usipeleleze? Kwa nini usifuatilize? Kwa nini usisubiri, usiwe na subra, siwe haraka tu pap pap khalas. Kuwa na makini, kuwa na utulivu, kuwa na utaratibu. Henda wewe ukalihukumu yambo, kumbe sivyo kabisa kabisa, yambo lenyewe ni kinyume. Hata nikifungamanisha hichi kiswa na matukio ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Wakati Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Makureshi walikuwa wakimuelezea diayat, rumors, huyu ni kadhaa, huyu ni kadhaa, huyu kazi yake, huyu jeuri, huyu amekuya hana kheri. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mama mtu mzima toka sokoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya umma, e mama, kwa nini huniatimii nikakusaidia? Akamwambia mimi huishi mbali. Akamwambia hakuna neno, mimi naishi nde ya mui. Akamwambia hakuna neno. Mwanzo mwanzo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nafikiri kugura kwenda Madina, Mtume akambebea sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka kufika nyumbani kwake. Alipomaliza yule mama akamwambia asanta, lakini nina wasia nataka nikupe. Akamwambia wasia gani? Asema hapa muini kwetu nasikia kuna kijana amekuja aitwa Muhammad, tahadhari naye, huyo kijana ni mbaya, huyo kijana hafai, huyo kijana ni hatari, huyo kijana si mzuri, huyo kijana. Akamwambia awama alimti ma Muhammad, wewe ushamuwahi kumuyua huyo Muhammad ni upe? Ushawahi kuonana naye? Akamwambia la. Akamwambia ana Muhammad, mimi ndiye Muhammad. Wewe ndio huyo kijana? Akamwambia nyosha mkono wako, mimi ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Angalia huyu mama picha aliyopewa, lakini picha aliyoiona ni tofauti kabisa. Sasa angetukua yale aliyoelezwa na akayatukulia ni wahi, khalas, hawa walionielezea ni kweli, ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa. La, angepotea, angeishi amtukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ni wangapi waishi kwa kumtukia mtu kwa maelezo tu, hawajamjaribu, hawajamfuatilia, hawajapeleleza, maelezo tu. Mwanzo uyua, kwa nini huyu akaelezea hili, huyu hafai, huyu hastahiki, huyu kwa nini, kwa nini mpaka huyu aelezee? Haswa pole, mimi sipendi kuzungumza haswa maelezo ya wanasiasa. Maelezo ya wanasiasa jamani, tusiyatukue kabisa kabisa. Ikiwa wewe una busara, wewe mwenyewe waona, yani huisi zuri mpaka uelezewe, mimi nimefanya kadhaa. Na ukitaka kumuiwa mwanasiasa ambaye ni debe tupu, ni ule anaelezea maovu yawe ndani wake. Wewe eleza sera zako tu. Wewe yani kumuelezea mwingine, wewe huna yako. Ukimwona mtu zungumza ya watu, yeye hana yake ya kuyazungumza. Hii tukue ni kaida siku zote. Wewe kama ni kweli, kama wewe unayo yako, kama wewe usimjaribu kumzungumza mwandani wako, jaribu kujielezea wewe. Na sisi hatutaki kuelezewa matatizo, sisi tunataka kuelezewa, sisi tunataka kutatuliwa, hatutaki kuelezewa. Safari moja nakumbuka kiswa Taimur Lank, huyu ni mfalume, alikuwa na mawaziri si watenda kazi, akawa na watu kadhalika, watu wa kulaumu laumu, bana, tuna matatizo kadhaa, tuna matatizo kadhaa, tuna matatizo kadhaa, tuna matatizo, hakuna ayao na suluhisho. Akaamrisha kuwekwe jiwe kubwa barabarani, barabara ya magari liwekwe jiwe, likawekwa jiwe kubwa, kisha kaeka askari wawili kwa mbali wajifite waangalie watu watareact vipi. Akapita waziri sijui wa mambo gani, akasema, akashuka akaliangalia lile jiwe, akalani, pumbavu huyu, ningemjua mimi ningemweka ndani maisha yake alofanya kitendo kama hichi. Akageuza gari akarudi. Akaja waziri sijui wa nani akasema, he, bahati yake huyu hanijui mimi, anafanya mambo ujinga kama haya kwenye mji wetu, he, huyu nakwambia mwanzo mimi ningeamrisha pigwe rasasi. Akageuza gari akaenda zake. Akaja sijui mfanyibiashara fulani akasema, ningemjua huyu mimi ningemwambia prime minister amfungile mbali. Akageuza gari akaenda zake. Akapita mtu na baskili, mtu wa sokoni, atoka zake shamba ya kuleta zitu sokoni na baskili. Akifika pale akaliona lile jiwe, akalizunguka, akajaribu kutaka kuliondoa, akashindwa. Wakapita wendani wake pia watoka shambani, wale wakamuuliza, tufanye vipi tuliondoe? Wakajaribu kuangalia ni ndia, mpaka wakapata ndia fulani, wakafunga kamba, wakajaribu kulikokota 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 mpaka wakaliondoa. Walipoliondoa lile jiwe, chini kuna barua. Wakaiona ile barua, barua imeandikwa fukua hapo chini. Wakifukua ndani kuna begi, kuna briefcase imetiwa pesa, na ndani ya mle pesa imeandikwa, ukipata hii briefcase na hii barua, mfalme akuita, ataka kuonana na wewe. Basi wale askari wakatokeza, wale waliotumwa wakaja wakawashika. Sisi tumeondosha jiwe hapa Akaambia haya, mfalme awataka. Wakatukuliwa mpaka kwa mfalme. Mfalme alipofika kwa mfalme, wakaambiwa hawa ndio waliondosha lile jiwe. Akasema, mimi serikali yangu nahitaji wenye suluhisho, kuleta suluhisho, sio wenye kuleta matatizo.
Kwa hiyo kuanzia leo wewe ni waziri wa kadhaa, wewe ni waziri wa kadhaa, na wewe ni waziri wa kadhaa. Sisi hatuhitaji wenye kuleta matatizo, sababu sisi twahitaji kuleta suluhisho. Umeona hapa watu wana tabu kadhaa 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 kadhaa, suluhisho ni kadhaa. Hapa wana shida, suluhisho ni kadhaa. Kwa hiyo sisi twahitaji wenye kutuletea masuluhisho, hatuhitaji wenye kulumbana, huyu nkadhaa, huyu nkadhaa, huyu nkadhaa. Tumechoka, matatizo tunayo, na wewe huja kutuelezea tena matatizo, hebu tuletee suluhisho sasa. Kwa hiyo ndugu zangu, tusipende kuhukumiana kwa mapema, tusipende kuhukumiana kwa haraka, bali tupeane mwanzo, tujuane kile kitu ni vipi, ile kadhia ni vipi. Baada ya hapo ndio tutaweza kutoa hukumu insha Allah taala. La mwisho nitakalo kulizungumzia, kwa nini mimi niko Amu? Mimi nimekuja Amu, lengo na madhumuni ni kuja kuwaelezea wa Amu. Babangu amezaliwa Amu, babangu, babake, babake, babangu wamezaliwa Amu. Kwa hiyo sisi ni Waamu kabla Kenya, kabla Amu kuwa ni Kenya. Sisi ni Waamu kabla Amu kuwa ni Kenya. Nake ikiwa babangu amezaliwa kabla uhuru, ambayo masikitiko hutakiwa kitu cha kuthibitisha kwamba babangu ni Mkenya, na babake babangu na babake babu yangu. Sasa sisi ni wa Kenya kabla Kenya haiyawa Kenya. Maana mimi nakumbuka babangu alikuwa na passport ya Uingereza. Babangu alikuwa nayo, nimeiona mimi, nimeshuhudia. Sasa lengo na madhumuni, babangu amezaliwa Amu, amekulia Amu, amesoma Amu, ametangamana na Waamu zaidi ya mahala pengine popote, lakini Mwenyezi Mungu amemkhitari. Hii ni sunnatullahi fil ardh, sote tutaondoka, kullu man alaiha fani. Kuondoka kama kuondoka tutaondoka, lakini wayabqa wajhu rabbik, kila kile ambacho kwamba kiliishi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kiliishi kumtumikia Mwenyezi Mungu kitabakia. Lakini aliyoishi hakosi kutangamana na yoyote, hata kama ni mtu mmoja. Wazuri watatangamana na wazuri, waovu watatangamana na wazuri na waovu, wazuri watatangamana na wazuri na waovu. Binadamu madamu umeishi na wendani wako, ima waweza kuwafanyia mazuri kwa kutaka na kwa kutotaka, au waweza kuwafanyia mabaya pia hivyo hivyo kwa kukusudia na kutokusudia. Kwa hiyo ni muhimu mwanadamu uondoke duniani na hali ya kuwa wewe uko safi kwa waja na uko safi kwa Mola wa waja. Henda ukamkosea mtu bila kujua, henda ukamkosea mtu kwa kujua. Kwa hali zote mbili yahitaji tuombane misamaha. Hukuwahi kuomba msamaha, yahitaji uombewe msamaha, ikiwa watu waelewa umuhimu wa msamaha. Sidhani, sifikirii kwamba kuna mtu ambaye kwamba alikuwa babangu amemkosea, lakini ni binadamu. La nuzaki ala Allahi ahad, hatumtakasi mtu kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa kuna mtu yoyote aliwahi kukosewa na babangu, sawa ni kwa kukusudia, sawa ni bila makusudiwa, twamuomba kwa ukarimu wa ule mtu aweze kumsamehe babetu. Na sisi tumekuja, nimetumwa mimi ani kwa niaba ya familia ya babangu ili nije kutaka msamaha kwa watu wake, kwa waume. Na ikiwa kuna mtu ana dhima yoyote, sidhani, lakini kama kuna mtu ana dhima ya kumdai babangu, aje kwangu mimi insha Allah taala, atueleze tu, bwana babenu mimi nilimpa kitu fulani, babenu alitukua kitu fulani, na tutakuwa tayari insha Allah taala kukaa na yeye kulitatua tatizo kama hili. Kwa hiyo ni mapendeleo na malengo moja nililoleta Lamu ni kuja kumuombea msamaha mzee wetu. La mwisho nikimalizia, jamanini, Amu yendapo si pazuri. Hunu ndio ukweli. Kiiye si pazuri. Kila mmoja uzuri huona kwa namna alivyojieka yeye. Mimi naweza kuona uzuri wa Amu majumba, mwingine anaweza kuona uzuri wa Amu ni ile amani, mwingine anaweza kuona uzuri wa Amu ni kule kutokuwa na magari na mapikipiki, mwingine anaweza kuona uzuri wa Amu ni kule kuwa kuna kupanda punda, kila mmoja. Lakini mimi nilizoea na nilikulia kuona uzuri wa Amu ni kuwa heshima Na murua na adabu na haya ndio imekithiri, na elimu ya dini imekithiri ndani ya Amu. Na Amu haikutangazwa na culture yoyote kuliko culture ya elimu ya dini. Usisikie, hakuna tarehe ya Amu inayoelezea kwamba Amu ilisambaa zaidi kwa kitu kingine chochote isokuwa ni culture ya elimu ya dini. Yeo masikitiko kwamba yuzi tumemzika mwalimu wetu Ustadhi Yusuf Ali Swabu. Huyo ni mwalimu amewahi kutusomesha sisi na aliwahi kusomeshwa na babangu. Mwezi hunu kuliwahi kukosekanwa Alhabib Said Ali Badawi, Alhabib Said Muhammad Bahsan, babangu, ni katika watu wote na wengi katika miezi kama hini waliwahi kukosekana, na wao ni wasomi wa dini. Suala ambalo kwamba napenda kulitupa kwa jamii, hawa wote ni waamu kinda kindaki. Yeo tuna kina nani waamu kinda kindaki ambao tuwatarajia walioko Mwenyezi Mungu atuwekee, lakini mimi nanena hawa chipukizi. Wallahi haitopata Amu fakhri ila kwa elimu ya dini. Sijawaambia tusitaue viongozi, lakini uongozi utakaokuwa hautotuletea fakhri ya kiamu ikiwa hatutobakia na fakhri ile ambayo kwamba ndio tuliirithi ya kuwa katika dini ni wanambee, katika elimu ya dini tukombee. Yo masikitiko twasikitika Amu. Wako wachache, Mwenyezi Mungu awape siha na afya na umri mrefu, wazidi kutulea, wazidi kutuwekeza, wazidi kuinawirisha mui wetu, lakini ni wachache. Twahitaji tuwe wingi kama walivyokuwa. Amu sio tena ile iliyokuwa mpaka zituo za kielimu zikiheshimika. Mimi nikikumbuka ni kijana, Amu riadha, mwanamke alikuwa hapiti kawandani, yo wanawake hupita na beni. Subhanallah. Kwenye kawanda la riadha mwanamke alikuwa hapiti akiwa peke yake kwenye lile kawanda, yo wanawake hupita na beni. Nasallallahu salamata wal afia. Yenda wapi? Fa aina tadhhabuna, twenda wapi sisi? Ndugu zangu, sitaki kuwakataza kuambia msifanye siasa, lakini nataka kuambia tumtungeni na Mungu. Heshima ni kitu muhimu, haya ni kitu muhimu. Wewe ufe katika msururu ule wa mabeni, umejipangia nini kwa Mola wako? Miskini alikuwa mfuata beni, alikuwa sapota mkubwa wa fulani, lakini kwa Mungu utakwenda kunena nini? Kuwa sapoti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muhimu uende ukavoti, si muhimu ukaizanye wewe. Teze ndiani, ukose heshima, ukose murua. Awe kiongozi atakao kuwa, hustahiki wewe mwanamke kwenda kumtezea yeye barabarani. Thamani yako ni kubwa. Kwa nini ujivunje thamani yako kwa ajili ya kumsapoti fulani? Hata iwe mamangu ndo anayesimama, ukhti yangu hana haki ya kutoka ndiani kwenda kuteza. Ati huyu mamangu mimi. Heshima yako ni kubwa kushinda kitu chochote. Haya ya kwako ni kubwa kushinda chochote. Leo tumekuwa hatuna kima. Kwa pesa gani waiuza haya? Kwa pesa gani waiuza heshima yako? Kwa pesa gani wauza murua wako? Jamanini, tutieni akili. Kuna na hisabu kesho siku ya Kiyama. Elezea wewe sera zako, elezea. Na mkweli mtendaji hana haja kujielezea, huonekana mambo yake, hueleweka hali yake. Lakini kinachonisikitisha ni kuona ukhti zetu, ni kuona mama zetu wakiamu na kurushwa kwenye mitandao. Hii yadulisha kwamba Amu hakuna tena, hakuna tena haya, hakuna tena heshima, hakuna tena murua, hakuna tena thamani ya kuthamini utu wako, uke wako. Mwanamke kumbe akipewa pesa au sijui nini sijui nini, uko tayari, hata kama ni ghera. Nisiambiwe kwani umeona sisi tuwapewa pesa. Ghera haifai. Kama una ghera, kuwa na ghera, kuwa na wivu, kuwa mwili wako hausionekane na watu. Sio ghera ya kumpigania fulani. Ghera ya kupigania haya yako we mwenyewe ni muhimu zaidi kuliko ghera ya kumpigania fulani, awe mbunge au awe gavana au awe nani. Wallahi, haya yako wewe mwanamke hata kama ni kumpigania Elizabeth haistahiki. Licha faltani wala alani, licha fulani wala faltani wala alani, ambao keshole hatokufaa kwa lolote hapa duniani Hata kesho akhera. Ni wangapi wametaguliwa? Sineni Amu Kenya hini wameleta manufaa gani kwetu sisi? Zakula bado huzidi kuwa ghali, maisha huzidi kuwa ghali, masomo huzidi kudoroza, amani huzidi kudoroza. Lakini angalia na wewe basi, usitupe haya yako, usitupe heshima yako, usitupe murua wako, angalau hifadhi hicho. Sija kukataza, mtague mtakaye, ule wewe umuonaye huyu astahiki, mpende umpendaye, ule umuona wewe atakutatulia matatizo. Lakini wallahi hakuna litakalo kukuondolea shida duniani kabla ya akhira kama kushikamana na akhlaq, tabia njema na adabu nzuri. Hilo ni muhimu zaidi kwako wewe. Kwa hiyo hunu ni wasia napenda kuutoa kwa watu wa kwetu Amu haswa mpaka ziunga na ziunga zake. Jamanini, tusione wakati wa siasa Mungu ameturuhusu kuifanyia tutakalo lolote. La, tumtungeni Mungu zaidi, haswa wanawake. Ni masikitiko haswa madada zetu, haswa mama zetu, ya kusikitika. Wateni wanaume wavurugane wao kwa wao, lakini nyinyi msitangamane nyinyi na wanaume kawa hisun bisi tutu kwa ufu hakutambulikani, kama hakuna tena dini, kama hakuna tena Mungu. Eza Mungu akateremsha kimondo, majumba ni haya amuhurewarewa, mpita kwenye ukuta yakawaangukia, mtakwenda kunena nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mumetoka mwenda kutangaza dini gani? Mwenda kutetea sunna gani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Na mpenzi msikilizaji, ikiwa zimekatika dakika 55 baada ya saa 4 saa za kanda Afrika Mashariki. Kwa hivyo nikukuachia tu sasa fursa mpenzi msikilizaji, ikiwa utakuwa na swali lolote ambalo kwamba ungependa kumuuliza ustadhi wetu, basi ufike hewani. Lakini kijaribu kupitia pitia tu ile kwa muhtasari kutokana na nukta mbalimbali ambazo kwamba ustadhi amejaribu kuzisherehesha, ni kwamba awali ameanza kuzungumza kuhusiana na umuhimu wa amani. Vile vile amerudi akazungumza kuhusiana na umuhimu wa kulipata jambo na kuliangalia jambo kama hilo, kulitasua kwa kila pande na kupata maarifa na mazingatio ya jambo kama hilo, sio kulichukulia hukumu ama kulitolea uamuzi moja kwa moja. Vile vile amejaribu kuzungumzia katika upande wa siasa, amejaribu kuzungumza kwamba umuhimu wa kuitathmini siasa vizuri na kuiangalia ni siasa ipi ambayo kwamba mtu atafaa kuikumbatia, siasa maendeleo, akijaribu pia kulinganisha kutokana na hali za kisiasa ambazo kwamba zimo katika taifa letu la Kenya, mpenzi msikilizaji. Na vile vile amejaribu kuzungumza tu kuhusiana tu na taarifu fupi ya historia ama tarehe ya mji wa Lamu, na kusema kwamba mji wa Lamu kutambulikana kuwa paka kuingiza katika vumbi la kuwa ndio mji unaotambulikana kwa turathi za kitamaduni, ni kwamba utamaduni ambao kwamba umekuwa ukisheheni ama umejaribu kutangaza mji wa Lamu, basi ni utamaduni wa elimu ya dini ya Kiislamu, mpenzi msikilizaji. Na mambo yote ambayo kwamba Sheikh wetu hapa Sheikh Izudin amejaribu kuzungumza, amejaribu kuzungumza kutokana na mizani ya dini na vile vile kutokana na mizani ya kiutu na ubinadamu, mpenzi msikilizaji. Kwa hivyo ikiwa utakuwa na swali lolote, hapa naona katika kidasha cha upande wa meseji za kawaida kuna swali kutoka kwa Umu Zahra, na kwamba anasema ni swali ambalo kwamba lipo nje ya mada. Anasema kwamba huyu bwana akikuoa wewe mke mkubwa, je, wafaa kupewa haki? Na kama je mahari yako hajakupa, wafaa upewe mahari tu ama ye? Swali lake ni hilo. Sijui swali kama umelipata.
Naam. Wanawake huyu ameuliza suala kuhusu kwamba mumewe ameoa mke wa pili au watatu au wane. Je, kuna haki ya stahiki apewe? Ni haramu mwanamke, ni haramu, poleni, ni haramu, ni haramu mwanamke kudai kuwa ni haki yake. Basi nataka unipe, uniridhishe au nataka unipe haki ya kuwa wewe umeniolea. Mwanamke ukishakuwa umeolewa, haki yako nkubaki ni mke, huna tena haki ya kupewa ile ya chakula, mavazi, malazi, matibabu. Lakini kwamba mume akitaka kwenda kuongeza mke shati akupe chochote, na wewe ukadai kwamba ni haki yako, mume amekupa tu ye mwenyewe, ni ye mwenyewe, lakini wewe kukidai si haki. Kuna vitu sisi huvifanya si haki. Arishi, yani Mimi wa mwanamke nimempata mwanamwali, kuona ule kuwa mmempata mwanamwali, mmeshatoa mahari na ile kufanya lile tendo la ndoa nikadirika mwanamwali ati nitoe arishi, ile ni haramu mwanamke kuitaka. Kadhalika ufunguo wa mlangoni, kuna watu uketi mlangoni kwamba ati huingii mpaka umpe senti, ni haramu ule kutaka kitu kama kile, ni haramu kutaka. Mimi mwenyewe ikiwa nitampa, lakini huwa kawaida hangojewe umpe tena. Sangine wengine walivyokuwa hawana haya huweka na wanaume haswa. Wewe mwanamume takiani kwenda kuangalia mwanamume ndoo zake kwa mkewe, hata mwanamke haistahiki. Hichi pia ni haramu. Kadhalika ambacho ni haramu ni mkaja, si kiemba cha baba na sijui mkomboo wa mama. Mwanamke atakapewe kanga
Naam. Naam.
yani kuna mamake mke wangu ataka sijui apewe haki yake na yeye, au babake mke wangu naye ataka kilemba chake, anataka nunue kitambara kwa Said Mamadi afunge. Hakuna, au kwa Abdul Hakimu pale anunue kitambara ajifunge. Hakuna kupewa kiemba wala kupewa maziwa. We mama, kama unataka maziwa unayo mwenyewe maziwa. Hizi zote ni zitu haramu, ni haramu tena tukiitakidi kwamba lakini ndio mila yetu, mila hii atakayepigwe zita. Kadhalika katika kitu ni haramu ni hicho, mume ameoa, wewe ukaipandisha mapresha, ukaitia dhiki, ukaifanya sijui nini nini mpaka upewe chochote, hichi ni haramu. Ni haramu kutaka ati haki ya uridhishwe. Ama suala je, apewe halikuwa hajampa mahari, mimi huambia wanawake siku zote, kabla hujalala na mumeo, pokea chako mapema mapema, pokea chako ili usikubali kuolewa mahari ya deni. Na ukiolewa kwa deni, ukikubali siku ya kwanza mume alale na wewe, hufai tena kumkatalia ule mume kulala na wewe. Siku utakaokubali yule mume alale na wewe, huna haki tena ya kumkataa ule mume kutolala na wewe, ati kwa ajili hayanipa mahari yangu, aliniambia atanipa baada ya mwezi. Khalas, ukishakubaliana yua tu deni. Ila na napenda kutanabahisha ni nukta, sikizeni vizuri wanaume, hii yawahusu wanaume. Mwanamume yoyote alomuoa mwanamke akamwambia kwa mahari ambayo kwamba yatamlipa, nitakulipa baadaye, ikawa nia yake si kumpa yale mahari, ni kumteza shere. Kila akilala na ule mwanamke, ule mwanamume huandikiwa madhambi ya zinaa. Mwanamume tu, mwanamume yoyote adaiwao mahari na mkewe na akawa hana nia ya kumlipa, nia yake ni kumuondosha ndiani na kumteza shere, ujue wajiteza shere wewe. Kila wewe ukistarehe na ule mkeo waandikiwa madhambi ya zinaa. Mke hana madhambi, lakini wewe mwanamume wapata, na wewe walala na mkeo wa halali yako, lakini kwa kuwa wewe hutaki kumpa mahari yake, wamuondosha ndiani. Yeye mke ambiwa hafai kukataza, lakini wewe mume yuwe wendao kuitilia madhambi. Kila ukilala naye ni dhambi, kila ukilala naye ni dhambi wapata.
Naam, shukran sana. Na mwenzetu hapa mwingine anasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sema, je, yafaa mwanamume akitaka kuongeza mke amuombe mke mkubwa ruhusa?
Je, mwanamume akitaka kuongeza mke afaa kumuomba mke mkubwa ruhusa? Muombe akiwa ameandika karai la mafuta liko motoni, usimuombe akiwa kitandani. Nenda wewe ameweka karai la mafuta atakukanga samaki, mwambie mke wangu mimi yeo ndio kuongeza. Wewe una akili mwanamume wewe mwenye kwenda kumwambia mkewe mimi nitakuongeza?
Naam.
Usimwambie kabisa. Mimi nataka kiwa mumezoeana na mwambiana, wala hakuna kwamba muna agreement asifanye lolote ila akueleze. Kuna masala mengine jamanini hayaingii kwenye agreement hata tukiekeana. Kuna vitu ni hususiyati vyangu, vanihusu mimi, havimuhusu mke wangu.
Naam.
Simu hii ni yangu mimi, haimuhusu mke wangu. Wewe kwa nini kuweka password na wewe yako weka?
Naam.
Simu ya mke wangu hainihusu mimi mume. Simu ya mke wangu sina haki, hata kama mmemnunulia. Si mimi mmemnunulia simu? Twende mke wangu, haya, tagua simu utakayo. Mimi nataka iPhone 11. Haya, hiyo tukua. Sio kwa mmekununulia mimi, nipe hiyo simu. Ukisha kumpa hufai kuitukua.
Naam.
Nikimpa kitu mke wangu ni chake, si mimi sina haki nacho. Mimi sina haki nacho. Kwa hiyo sina kuingilia kwa nini umeweka password, kwa nini umeweka finger, na yake hata na ulimi, shauri yake. Kwa hiyo kuna zitu ni hususiyati. Mimi na kuongeza ni jambo nimeruhusiwa mimi na sharia.
Wala hakuna mtu duniani nimeambiwa nikamtake ruksa, si babangu, si mamangu, takuwa wewe mke wangu. Tumezoeana, tumeelewana, tumesafiana kwamba mimi naweza nikukwambia ahlan wa sahlan, lakini mimi nakuhusia usimwambie, hata kama mmezoeana. Wajua sisi wanaume hatuhisi lile neno nendao kuongeza pigo lake, pigo lake.
Lake.
Kuna vitu mimi hata nikivisawirisha vipi siwezi kuvijua. Kuolelewa, hakuna yuao pigo la kuolelewa ila mwanamke.
Naam.
Mimi mwanamume, sasa kwa nini nimeoa sasa nini? Wewe kwako nini, lakini yeye ayua kwake nini?
Naam.
Umenifahamu? Kuna mambo kama mimi mke wangu kutongozwa, pigo lile analojua ni mimi, yeye halijui.
Ndio.
Umenifahamu? Kadhalika kuna mambo mimi siyajui. Kama mke wangu we, mimi bwana mmeshaamua kuongeza wa pili, wataka tena. Kuna wengine na wanaume wengine na hawasikuwa na murua na hisia, kutunga hisia, mwambia mimi bwana nishaamua nitaoa, wataka haya, hutaki nenda zako. Mwanamume unaweza kumwambia hana na adabu.
Naam. Aha.
Mtunge yule mwenzako, fanya jaribu kumkatalia, sijaoa, ni romance hizo, watu tu hunena, watu wapenda kuntilia diaya. Jaribu kumwepusha kwa kila aina ndia. Na we mwanamke, mumeo ameshakuandaa haya kuonesha. Kwa hiyo mwanamke mwerevu ni upi? Ule ajuae kuwa mume wake ameoa, lakini hakuna mabadiliko yote, akanyamaza. Kwa sababu utakaponena, si sasa wajua, sasa vumilia. Sasa atakuonesha, takuya siku hiyo unuka mafuta. Mbona unuka mafuta? Nitoka kwa mwendani wako. Si umeshajua we? So we fanya msiri, nimesha kugundua. Ha, ushanigundua, jazakallah khair. Sasa nitafanya paruanja. Lakini ule mwanamke mwerevu ni ule watu hawajakuja kumwambia bwana mume wako ameoa, Mungu ambarikie. Huo ndo mwanamke mwenye akili. Kwa sababu kuoa ashaoa. Wewe ukija vita, ameata, ataoa tena. Ataoa tena. Mwenye lake Waswahili kwambia hati. Lakini ameoa, madamu hakuna mabadiliko, heshima ile ile, kukutunga vile vile, kukuangalia vile vile, nyama ya kinya. Na utakapo kuona kumebadilika ya kubadilika, mueleze tu, mume wangu, mbona kumebadilika siku hizi sivyo kawaida, kadha kadha kadha. Basi ikiwa kadhaa, basi na yakome maisha hapa. Manake huwezi tena kuishi na mimi kama vile ulivyokuwa ukiishi. Khalas. Naam.
Badi Sanii kutoka Mea anapongeza kipindi na kupongeza Sheikh wetu kwa kutuelimisha mambo ya dini. Mungu akujaze kheri insha Allah.
Amina.
Ustadhi Bigi, naona hapa pia katika upande wa wakati namna ulivyonipatia utaratibu hapo.
Nipe neno la mwisho nitaka kulisema.
Naam, lakini kabla ya hapo kuna hili suala hapo.
Naam.
Ukiangalia katika namna sasa tuko katika taifa la Kenya, tunaelekea katika uchaguzi mkuu, na kaunti ya Lamu iliorodheshwa katika kaunti ya 10 kwa nafasi ya 10 miongoni mwa zile kaunti ambazo kwamba huenda vurugu zikashuhudiwa katika uchaguzi.
Naam.
Je, una kauli gani ambayo kwamba waweza kumwacha nayo msikilizaji wetu ukamwambia kuhusiana na kufanya siasa za amani katika kutunga amani katika kaunti ya Lamu?
Ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja. Alama ya ujinga ni kupigana kwa ajili ya watu ambao wao hawapigani. Alama ya ujinga ni kupigana kwa watu ambao wao hawapigani. Mimi hupenda sana kusema haya. Sisi wenye kupiga kura twapigana kwa ajili ya Ruto pengine na Raila. Lakini Raila na Ruto hupigana simu. Sisi hupigana makonde, tukapigana mboko, tukapigana mapanga kwa ajili ya Ruto na Raila. Raila na Ruto wao hupigana simu. Sasa wajinga nani? Wajua ingekuwa wao hupigana na sisi tuna ghera huwaigiza wao. Wao hupigana simu. Kwa nini sisi tupigane mapanga? Watoto, vijana haswa, vijana, tafadhalini, tafadhalini, usitukane wata kupiga, usimtukane mwenzako kwa ajili ya mpenda fulani. Mimi nimpendaye si wahi Mungu amenipa. Ni nadharia. Mimi nimeona kwa nini nikatoa kile kiswa? Kwa sababu sote tukubali hatujaingia le pori kisawa sawa. Mimi nimeliona pori wakati limestawi, wewe umeliona pori wakati limekauka. Nipe nafasi kukubali kwamba wewe umeliona pori limekauka, na wewe nipe mimi nafasi kukuliona pori limestawi. Mimi ninavyomuona kiongozi huyu nimemuona kwa mato ambao kwamba mimi angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia. Wewe waweza kuoa mwanamke watu wote akashangaa mke gani ule, lakini wewe ndo mjuae.
Na wewe ule umpenda wewe umemwona kwa macho yako. Sisi twafanana katika kuona, lakini twatofautiana katika namna ya kuona. Mimi naona huu mwanamke lakini si mzuri, wewe wamuona huu mwanamke na ukamwona ni mzuri. Tofauti iko wapi? Kwa sababu Mungu hakutujalia tuone namna moja. Kwa hiyo wewe umemtagua huyu, nipe nafasi kwamba mimi nimempenda huyu, na mimi nikupe nafasi kwamba huyu uliomtagua wewe umempenda. Ingawa masikitiko, sisi si wa kweli, hakuna tena ile ya zamani, hatukukodishwa, ni mahaba yetu. Wakati wetu sisi zamani, wakati wa mzamilu na madhubuti, ilikuwa mathalan huku kwetu watu ni kweli, huoni baada ya mikutano ya siasa kuna watu wamewekwa kando hulipwa. Hakuna chakula, hakuna sijui nini. Watu walikifanya ni ghera zao. Si twamtaka huyu twamtaka kikweli, si twamtaka huyu twamtaka kikweli. Lakini ubaya ni kufanya siasa na chuki. Tuondokeni kule, tuondokeni katika aswabia, racism. Mimi namtaka huyu ruksa, mimi namtaka huyu ruksa, mimi siwataki wote, pia nipe ruksa mi wote. Mimi sidhani kama matatizo yetu yatatatulika kisiasa. Matatizo yetu yatatatulika wa allau istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaka. Tukimwogopa Mwenyezi Mungu kisawasawa, na watu watatuogopa sisi kwa ajili tumeogopa Mwenyezi Mungu. Lakini sisi wenyewe hatuko katika uoga wa Mwenyezi Mungu, hatumtungi Mungu katika ufanyaji siasa yetu. Hatuna watu wanaotuhimiza amani kwa maana ya amani. Ilikuwa yatakiwa mahala kukiambiwa kwamba mahala fulani kutachefuka, watu waoneshe amani. Na kuna watu ambao kwamba wao ndo wasababishao haya, lakini wao hawatukuliwi hatua. Tatizo ni kwamba yule ambaye kwamba anajulikana haswa huyu, kwa nini aingilie sehemu za watu na ataka kuvuruga na ataka kukosesha watu amani kwa kutumia matamshi ambayo kwamba hayapendezi. Huwezi mathalan, mimi siku zote niko Mombasa, lakini nikizungumza nazungumza nasema Mombasa ina wenyewe, kwa sababu mimi si zatiti kwamba ni mtu wa Mombasa, mimi naizatiti kuwa ni Mwamu. Kwa hiyo siasa ya Mombasa yawahusu wenyewe watu wa Mombasa, ingawa naweza kunena mimi naiua siasa pengine pale Mombasa zaidi ya wale walioko kwenye majukwaa ya siasa, kwa sababu sisi Kenya tuna tatizo moja. Mara hii kuna viongozi watapigania, akikosa tayari ashaitwa mwanasiasa. Wengi wako katika wako katika kuchaguliwa, yani wako katika madaraka ya wanasiasa, ima ni MCA, ima ni sijui woman rep, sijui ima ni nani ankuliwa, senator, mbunge, governor, na wallahi si wanasiasa. Wao na siasa ni kitu mbalimbali, walitumia influence ya pesa wakaingia. Lakini lao ukaketi nao ukawa challenge, ni nini maana man huwa siasiyu, mwanasiasa ni upi, hawezi kukupa vile vigezo. Wajua kwetu hatuigi mfumo wa Amerika, mtu akae mbele za watu aje, waje watu wa mquestion wewe, haya una strategia zako, una programu zako umezipanga, tuambie utaziweza kuzifikia vipi? Mwanzo tuelezee siasa ni kitu gani, mwanasiasa ni mtu aina gani, mwanasiasa atakiwa na viegezo aina gani? Sisi tumewekewa kwamba serikali imeweka sijui governor mpaka awe na degree, lakini degree bora ni kujua namna kuamiliana na watu. Kweli wewe una kisha degree ya nini? Kuna wanasiasa wengi wamesomea ni agriculture. Sasa sisi mimea sisi ndio atakuja kuishi na sisi na mimea. Akisha kukutia mai basi mimea wataka lunch, breakfast ni mai, lunch ni mai, dinner ni mai, basi nanyi mtaitoa mai tu tosheka. La, tuna mahitaji mingi, tuna medical cover tunataka, tuna. Mwingine ni engineer, kwani sisi ni majenereta? Angalia awe na degree ya nini? Social study ya ni mtu amesoma namna gani ataweza kuishi na watu. Lakini nyinyi muweke sharti lazima awe na degree. Degree ya nini? Degree ya corruption? Mwate sasa atu corrupt. Kwa hiyo mipangilio umeona wewe, hata wale wanaopangilia ziegezo za namna gani huyu mpaka astahiki kuchaguliwa mwanasiasa hazina siasa ndani yake. Haya si mada yetu. Wasia wangu ni kwamba tafadhalini ndugu zangu, tufanyeni siasa kwa amani. Wewe wamtaka umtakae, una uhuru katika kutaka kwako, lakini mpe nafasi na mwenzako achague pale anapotaka. Tusitukanane. Mimi nawahusia tusitukanane, tusivundiane heshima. Wengine huwafufua mpaka wale kwa makaburini, haifai.
Naam.
Shukran sana Fahad Walad anapongeza kipindi. Naam, ustadh, ulisema kwamba nikupatie fursa ya kuweza, kuna kauli utaka kuzungumza.
Kauli yangu nimeizungumza, lakini nataka kuizungumza kwa paruanja.
Aha. Mhm.
Tafadhalini, tafadhalini, tafadhalini wanasiasa,
Mhm.
waambieni wafuasi wenu wawaheshimu wafuasi wa wenzenu. Kwa maana usimpige, usimkataze,
Mhm.
usimtukane, usimkajeli ambaye ananipinga mimi, iwe ndio nembo yao. Tafadhalini, kama umenikubali mimi, mwachie na mwenzako amkubali mwingine.
Naam, tumsikize huyu, pengine kuna pongezi swali, maana tutachukua. Radio Lam, hello.
Assalamu alaikum ustadhi na mahasi,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
hali zenu hapo?
Alhamdulillah, tujue kwa upande wako.
Na mimi pia alhamdulillah, Umu Zahra hapa.
Mhm.
Sasa mimi kuna wakati nilikuwa nimeolewa na baba watoto wangu, mume mwingine akawahi kuniolea pia.
Mhm.
Aliponiolea
Mhm.
akaniacha kama Jumamosi, Jumanne akanirejea. Mamake alimtolea radhi, akamwambia si radhi kumwacha huyu huyu, manake ni mapenzi yako kwa pesa umepata na watoto umenizalia, alhamdulillah, hapa watoto 8.
Mhm.
Sasa watafuta nini? Unajua mambo ya badili. Sasa mimi nikamwambia kama mwenyewe mmeamua kuoa sawa. Akanirudia kwa siku ya nne akanipa, nikataka 30 akanipa. Sasa nikamwambia ni kama haki na mahari kabisa. Sasa je, hapo nilipata dhambi ama sikupata? Huyu mwingine ambaye alikuwa ameniacha naye,
Kabla hujakata mama, hayo mahari ulitaka mahari kwamba amekuoa tena au mahari ya mara ya kwanza?
manake alinioa Jumamosi, Jumanne akanirejea.
Alikuwa amekupa mahari mara ya kwanza alipokuoa, alikuwa hajakupa?
Alikuwa amenipa.
Alikuwa amekupa.
Sasa haya nikafanya kama ni mara pili vile alikuwa ameniacha.
Sasa amekuata, ulimaliza eda?
Alikuwa sijamaliza Jumamosi kwa Jumanne.
Basi hoyo alikuregelea. Kuregelea hakuna mahari. Kiwa umetukua mahari, umetukua haki sio yake, mregeshe mwenyewe.
Sasa huyo sasa na huyu mume mwingine naye nimempa ruhusa, au nimwambia kama atakuoa oa, kwa sababu yeye ataka mtoto na mimi simzalii, sasa sina mwana. Nikamwambia basi vile mimi nimezaa mtoto 10, Mungu aniwekee sisia kwa uhai. Kama ataka kuoa kutafuta mtoto, yeye ana watoto wawili wako zake huko Somalia, wawili wa kike na kiume. Namwambia sijakukataza, lakini kama atakuoa sawa. Sasa tulikuwa tunauliza kuhusu haki, na yeye mahari yangu hajanipa. Ndio umeniambia kwamba haki haifai na mahari aweza kulipa kama Uislamu tena kwamba
Mahari lazima kuregeshe, akupe. We mtiriri akupe mahari yako, lakini usimkatazie tendo la ndoa. Lakini we mtiriri akupe mahari yako.
mimi nimemwambia kama haki unipi, lakini mahari yangu unipa, na mahari sasa hivi mtoto wangapi?
Lazima akupe mahari, lakini mahari kwa sababu hayakupa lazima akupe, lakini kudai haki ni makosa, na kila alodai haki airegeshe ile haki au atake kuridhiwa na ule mumewe. Sasa mimi nitaka kuoa mke wa pili, nimpe mke wangu haki. Nitaka kuoa mke wa tatu, nimekuwa kila nikitoa mahari huku mtoe na mahari kwa mke wangu. Hey, hayafai jamanini.
Mhm. Haya. Na mpenzi msikilizaji, kila kilicho na mwanzo kinabudi kuwa na mwisho. Natamani tungepata muda mwingi zaidi tupate kuzungumza na ustadhi wetu hapa studioni, na natumai kwamba jaribu kuweka hata kama ni utaratibu, ustadhi, ututembelee tembelee hapa studio zetu kila mwezi, tutafurahi sana.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Mpenzi msikilizaji, kila kilicho na mwanzo kinabudi kuwa na mwisho.
Asante.
Hapa ndipo tunatia tamati mwa kipindi chetu hapa. Tuliokuwa naye hapa studioni alikuwa ni Ustadhi Sheikh Izudin Alwy, na mie nahodha wako Mahadhi Alfankari. Tunakutakia kila la kheri katika usikilizaji wa vipindi vyetu vilivyobakia. Maasalam.
Asante.